Wa eneo la Kangemi na hawafahamu wametoka maeneo gani. Wakati jana Kangemi kulipokuwa kukishuhudiwa purukushani, eneo la Ngong pia kulishuhudiwa hali ambayo haijashuhudiwa katika maandamano ya huko nyuma. Je, kilichowasababisha vijana kujitokeza jana katika eneo la Ngong ni nini hasa? Mwenzangu Vera Moraa yuko pale kuweza kutufahamisha kinachojiri, manake pia tumeona katika mitandao ya kijamii hali haikuwa hali, uporaji ulikuwa wa hali ya juu katika eneo hilo la Ngong. Vera Moraa, hali ya leo iko vipi? Bado moshi wa vitoza machozi umetawala ama angalau kibaridi imetawanya moshi huo wa vitoza machozi?
Kweli kabisa Yeri, na kupata mbashara kutoka eneo la Ngong ikiwa ni kaunti ya Kajiado, na ulivyotaja ni kwamba kulishuhudiwa machafuko mengi zaidi au makubwa katika eneo hili la Ngong ikiwa ni jana wakati wa maandamano yaliyopanga kuadhimisha siku ya Saba Saba. Lakini Yeri, nilikokita kambi hapa ni makafani ya Ngong sub county au kaunti ndogo ya Ngong, na upande mwingine wa kushoto ni kituo cha polisi. Hapa ni katika eneo ambalo lilishuhudia machafuko makubwa zaidi. Lakini Yeri, kwa sababu ya kijibaridi na mvua ambayo tunaitarajia wakati wote kutoka sasa hivi, niruhusu tu tuzungumze na mamake aliyefariki jana, ambaye ni mzazi wa mmoja wa wale ambao walipoteza maisha yao kupitia kwa mtutu wa bunduki, ikiwa ni jana wakati wa maandamano hayo. Mama, karibu sana kwenye KTN, na pengine utujuze tu kwa majina yako kamili na mwanao alikuwa anaitwa vipi na alikuwa wapi wakati huo wa maandamano?
Kwa majina naitwa Penina Mwikali. Kijana yangu anaitwa Oscar, Jeremia Oscar, na alikuwa ametoka kutengeneza pikipiki yake garage, akaona kuna shinda, akasema wacha apitie hii njia ya juu ya kwa polisi ili apitie hapo akuje nyumbani. Sasa wakati alikuwa anakuja, alipitia pale kwa barabara na kulikuwa na sniper alikuwa juu ya ngorofa, akamshuti shingo na akaanguka. Ndugu yake alikuwa mahali amepanda kwa mti, akashuka akakimbia akamshikilia, akampeleka hospitali ya Samsung. Akampeleka hapo, akaanza kutibiwa, akatoka akaambiwa aende atafute pikipiki ya kuja mpeleke hospitali ya juu. Sasa hapo ndio nilipigiwa simu, nilikuwa sokoni. Nikaambiwa kuja Samsung, na mimi nilikuwa kwa soko, tulikuwa tumepungua ndani kulingana na ile shinda ilikuwa. Tulikuwa tumepungua milango yote. Mimi nikatoka, nikaruka gate, nikifika chini kwa gate kuna askari walikuja hapo kwa gate wakatushika, wakatuangalia. Mimi akaniachilia, akashika wengine wa pikipiki akawaambia watoe mataa kwa barabara. Nikarudi tena nikapanda gate, nikarudi ndani. Nikaambiwa na watu nisiende nifuate mtoto yangu. Nikarudi tena kwa gate ndani. Tukakaa huko, askari ndio alikuja kutufungulia. Harakati za hiyo za kurudi tena nitoke niende nyumbani, na ilikuwa shinda, ilikuwa risasi zinapikwa kupikwa. Tulikuwa tunaanguka, tunaamuka, tunaanguka, kupika kwa nyumba ilikuwa shinda. Na wakati ile nilikuwa nimepika kwa nyumba kulikuwa kumekuwa usiku na kuliendelea na kupikwa risasi mpaka kitu saa 8 tunjalala. Sasa ndio nimekuja kuona mtoto wangu na nimehakikisha ni mtoto wangu na ameniacha na ni wa miaka 24 na ameacha bibi na watoto wawili.
Pole sana mama, na pengine ulipofahamishwa haya umekuja hapa muda wa saa ngapi hivi na wamekuruhusu kumwona ama wamekuambia vipi?
Nimeingia muda wa saa 4 na nimeingia kumuona na nikaandikiwa, nikaambiwa nitoe 20,000 apanywe paracetamol. Na mimi nikasema mimi sina pesa, mimi ni single mother, mimi na hustle watoto yangu, na sasa nashangaa naitishwa ngiri 20 na nimepoteza mtoto, natoa wapi? Na sina. Naomba tu anipe mwili yangu, mimi sina hiyo pesa, anipe mwili yangu ndio wameniambia ni lazima, na sina pesa na sitapata, wanipe mwili ama wasike, sina pesa mimi.
Yeri, ndo hali ilivyo hapa, ni hali ambayo inasononesha kweli, lakini hayuko peke yake. Kuna familia nyingine hapa ambao walipoteza mwanao, pengine tu mmoja atuzungumzie ambaye ni atueleze, ndio baba ya yule aliyepoteza maisha, atueleze tu ni kipi kilichojiri wakati huo wa maandamano. Karibu sana kwenye KTN, utatujuza kwa majina yako kamili alafu utueleze ni kipi kiliendelea jana.
Sasa majina yangu kamili naitwa Steven Mbugua Kamoyo. Sasa ile mambo iliendelea jana, Mimi nilistukia tu nimeitwa kutoka kwa kazi ati kijana yako amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Sasa nikashindwa kwa nini? Na hakuwa kwa maandamano. Yeye alikuwa anapita pita tu hii kuangalia angalia, hata ndio alishutiwa na nyuma. Sasa nikashangaa hata nikastuka. Hata sikuweza kuongea tena. Sasa nikasubiri tu yenye itaendelea.
Alikuwa miongoni wa waandamanaji au alikuwa kwenye
Hakuwa kwa maandamano hata kidogo, hata kidogo. Alikuwa ni ile tu watu harakati ya kuangalia angalia.
Jina lake halisi na miaka pengine?
Jina yake halisi Paul Mburu Mbugua. Anakona miaka 26.
Na ungependa kuambia nini serikali au unahisi vipi katika hali hii?
Mimi nimehuzunika sana juu huyo ni kijana wangu mkubwa na nikasikia hata sina nguvu yoyote ya kusema. Nimesema tu kama imeenda hivyo ni sawa. Mungu atanisaidia tu.
Kwa majina naitwa Hassan Ngaiseri na ninasoma na mzee ambaye ni baba ya Paul Mburu. Na huyu kijana Paul Mburu ni kijana ambaye alisilimu, na sisi kwa mila za Kiislamu najua mwili zetu hatucheleweshi, kwa hivyo tunatarajia kuizika leo, na tungeomba serikali pia iweze kutuharakishia na kutusaidia ili tuweze kumzika leo, na kama kuna msaada wote tungeomba tu familia, mtu anaweza akasaidia kwa familia. Ameacha bibi yake ambayo ako karibu kujifungua, ni mjamzito, kwa hivyo ningeomba tu tusimame na familia.
Mzito.
Tusimame na familia tafadhalini, hiyo ndio usaidizi tunaomba zaidi. Asante.
Poleni sana. Yeri, ulivyoelezwa ni kwamba hapa kuna familia mbili ambazo zimekuja kutambua wapendwa wao katika makafani haya ya Ngong, na nitakuwa na kujuza mengi zaidi kuhusiana na hawa wawili, lakini tunachotarajia wakati wote kutoka sasa hivi ni kwamba idara ile ya upelelezi IPOA kwamba wanafika hapa wakati wote kutoka sasa hivi tulivyofahamishwa, ili kuchukua ile ujumbe au statement kuhakikisha kwamba wawili hawa walifariki kwa mtutu wa bunduki ikiwa ni wakati wa maandamano. Yeri, nitakuwa nimekita kambi hapa katika eneo hili la Ngong ikiwa ni kaunti ya Kajiado kukupa taswira halisi au hali ilivyo hapa mpaka jioni au tutakapo kunja jamvi kutoka eneo hili la Kajiado. Yeri, ni hayo tu kwa sasa, narudisha kwako studio.
Shukran sana mwenzangu Vera Mora ambaye amekita kambi katika makafani hii madogo ya kaunti ndogo ya Ngong katika kaunti hiyo ya Kajiado ambapo watu kadhaa waliripotiwa kufariki kufuatia kufyatuliwa risasi na maafisa wa polisi. Maafisa wa IPOA wanatarajiwa kufika pale kuweza